Lakini hebu tuzungumzie kidogo katika kupanua fursa ya biashara baina ya India na Tanzania, hususan.
To more higher heights. Thank you so much once again. Now, I'm profoundly happy and honored to invite Your Excellency Dr. John Pombe Magufuli, President of the United Republic of Tanzania, to deliver your speech and propose a toast. Your Excellency.
Mheshimiwa Narendra Modi, Waziri Mkuu wa India, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Mzee Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Samuel Sitta, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba, Waziri Mkuu mstaafu, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wote, waheshimiwa wageni, mabibi na mabwana, nipende kusema tu itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, napenda kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukukaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu Narendra Modi pamoja na ujumbe wako hapa Dar es Salaam. Karibu sana nchini kwetu. Watanzania wengi walifurahi kusikia uamuzi wa kuja kuitembelea Tanzania. Hivyo kwa hakika tumepokea ujio wako kwa mikono miwili na moyo mkunjufu. Tutajitahidi kuhakikisha sio tu kwamba unaifurahia ziara yako hapa nchini, bali pia kuifanya kuwa ya mafanikio makubwa. Licha ya umbali uliopo kati ya Tanzania na India, nchi zetu mbili zina uhusiano mzuri tena wa muda mrefu. Sio tu kwamba tunaunganishwa na bahari ya Hindi, bali pia uhusiano wetu ni wa kihistoria na kindugu. Wafanyabiashara kutoka India wakitumia mashua na ngarawa waliingia kwa mara ya kwanza hapa nchini katika karne ya 17 kwa minajili ya kuendesha shughuli zao za kibiashara. Walifikia katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ikiwemo Zanzibar na Kilwa. Baadhi yao walifanya biashara na kurejea India, lakini pia wapo tena wengi tu waliolowea hapa nchini, hawakurudi tena India. Huenda hii ndiyo sababu miongoni mwetu hapa leo tunao wabunge takriban 10 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wana asili ya India.
Uhusiano wetu ulizidi kukua baada ya Tanzania kupata uhuru na hasa ukichagizwa na urafiki mkubwa uliokuwepo kati ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Jawaharlal Nehru. Chini ya viongozi hawa, Tanzania na India zilikuwa mstari wa mbele katika kupinga ukoloni na ubaguzi wa rangi, hususan katika bara la Afrika. Mahusiano hayo yaliendelezwa na viongozi waliofuata katika awamu zote za uongozi wa mataifa yetu mawili. Uhusiano huu mzuri pia upo kwenye anga za kimataifa, hususan kupitia Umoja wa Mataifa, Jumuiya ya Madola, Jumuiya ya nchi zinazofungamana na upande wowote, zisizofungamana na upande wowote, Jumuiya ya nchi zinazopakana na Bahari ya Hindi, yani Indian Ocean Rim Association for Regional Cooperation, na hivi karibuni kupitia Jukwaa la Afrika na India lililoanzishwa mwaka 2008, ambapo kwenye kikao kilichoanzisha jukwaa hilo, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Tanzania Mzee Jakaya Kikwete, ambaye nafurahi tuko naye hapa, alikuwa mwenyekiti mwenza. Uhusiano wetu mzuri katika ngazi ya kitaifa na kimataifa umeziwezesha